Nimerekodi kwenye simu tu, huu mwaka ndio mwaka wa kuforce. Sasa nilipokuja kuisikiza akasema mbona hii kitu, nikaenda kumwimbia Ma Feeling, nikamwimbia na bro ambaye nilikuwa naye pale, wakawa wameipenda sana. Ma Feeling akakata tamaa, akaendelea kupiga beat. Baada ya muda kidogo tulivyokula fresh, nikaanza kusikia ile beat katika hit, yani nasikia kama ina sound hit. Nataka nigawane na wenzangu kitu ambacho nachokipata, kwa sababu ukitazama huu wimbo umetoka kwa muda mchache, lakini kuna kiasi nakipata. Ile kwanza huu wimbo nilikuwa nimeurekodi kwenye simu. So kuna siku ambayo tumekutana, nikawa nimeshika simu yangu, nimetoka studio, nikawa nasikia sikiza baadhi ya vitu ambavyo nimevirekodi ili nione kama nitapata vitu vikali. Kwa sasa nipo kwenye gari na nikaja kuplay ile huu mwaka ambao ilikuwa nimerekodi kwenye simu tu, huu mwaka ndio mwaka wa kuforce. Sasa nilipokuja kuisikiza akasema mbona hii kitu, nikaenda kumwimbia Ma Feeling, nikamwimbia na bro ambaye nilikuwa naye pale, wakawa wameipenda sana. Wakasema bana, hii nyimbo tunakwenda kurekodi, japo haikuwa kwenye ratiba kwenda kurekodi. Wakasema inabidi tukaanze na hii kwa sababu hii nyimbo inaonekana ni hit. Tumefika studio tukapiga dundo, tukarekodi verse, tukarekodi chorus, tukarekodi chorus kama haikuwa kali, tukawa kama tunataka tuipotezee, lakini Ma Feeling akakata tamaa, akaendelea kupiga beat. Baada ya muda kidogo tulivyokula fresh, nikaanza kusikia ile beat katika hit, yani nasikia kama ina sound hit, na ile chorus pia kana sound hit. Kwa hiyo nikaita watu pale wakajaza sauti, tukapata kitu kikubwa sana. Kwa hiyo ilikuwa ni noma sana. Kwa sababu tu technique nzuri, lakini pia ukiacha technique Mwenyezi Mungu labda ameamua kunionyesha. Lakini pia watu wanapenda muziki mzuri, labda walikosa nafasi ya walikuwa wanashindwa kunipata kwa pamoja. Kwa walivyokuja kupata nafasi ya kunisikiza kwa pamoja ndio nika blow up, ikawa noma sana. Kwanza kabisa na post leo. Nadhani sio muda mrefu sana nitapost hiyo clip. Na kitu kingine ni kwamba nataka nigawane na wenzangu kitu ambacho nachokipata, kwa sababu ukitazama huu wimbo umetoka kwa muda mchache, lakini kuna kiasi nakipata. Kwa hiyo natamani pia kuwawezesha ndugu zangu ambao wana vipaji. So nitatoa kuna kiasi cha shilingi 500,000 kwa mtu ambaye atakaye ua kuliko wenzake wote katika hiyo beat chorus ya kwenye challenge ya kuwapa watu wafanye verse. So atakaye kuwa ametisha zaidi nitampatia 500,000. Na si kwa maneno, itakuwa tutakutana, nitamkabidhi kibunda chake. And then ninaweza nikamfikiria katika remix ambayo nitakayoitoa baadaye. Mipango iko vizuri. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mimi vitu vyangu huwa navipanga tangu nimeanzaga huko. Kila mwaka unapoingia huwa naandaa kabisa ngoma fulani zitatoka, japo kuna ngoma za vibe katikati pale. Mbona tumerekodi kali tutoe hii? Ila utaratibu wa ngoma zangu zote nishazipanga za mwaka huu zipo kama ngoma 17. Kwa hiyo tutaangalia kupunguza, tutaangalia kuongeza, ila utaratibu nimeshaupanga vizuri. Lakini kwenye promotion mnajua niko vizuri kabisa, kwa hiyo watu wategemee tu muziki mzuri kutoka kwangu.
Utaziachia ngoma zote 17 au zitakuwa ngapi?
Naachia kwa sababu na EP kama mbili pia. Yeah. Pisi zipo. Mimi naweza kusema kwa sababu nipo kwenye game zaidi ya huu ni mwaka wa pili, kwa hiyo nishazoea hivyo vitu. Vijaanza kunitokea sasa hivi, kwa hiyo unaona ni kawaida tu. Unajua mahusiano hayana limit, yani weki kwa mtu fulani, kwa mtu fulani, kwa mtu fulani. Mahusiano yanaanza kutokea popote bro. Mnaweza mkashangaa tu dawa anapendana na mtu mzima ambaye yani hatulingani kabisa. Mkajiuliza bana kafuata nini kwa yule? Ukute nimempenda tu. Yeah. Kwa hiyo mahusiano hayana limit kwamba nitatembea na mtu, nitatembea na mtu. Mapenzi yanakuwa kuna vitu, yana vitu vyake yani. Kuna sometimes unaweza kushangaa bwana nimekuwa hapa vipi? Yeah.